Zan TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema hatakuwa tayari kuona watendaji wa mkoa huo wanatumia vyombo vya usafiri vilivyotolewa na halmashauri kwa ajili ya kubeba familia zao. Badala yake amewataka kutumia vyombo hivyo kutoa huduma bora kwa wananchi, haswa kwa wakulima, ili kuimarisha sekta ya kilimo katika mkoa huo.
Basi kama unajua na kiacha na moto.
Kilio cha wakulima kutofikiwa na mabwana shamba pamoja na mabibi shamba kwa kujua changamoto za wakulima sasa kimepata dawa katika mkoa wa Kusini Unguja baada ya watendaji wa mkoa huo kukabidhiwa vyombo vya usafiri vya moto vitakavyosaidia kutoa elimu kwa wakulima. Kazi kubwa hapa ni kuhakikisha unafika kwa wakati katika mashamba ya wakulima na si vinginevyo.
Maana usije ukawa unasingizia unakwenda kwa wakulima, kumbe unakwenda shambani kwako, hata hao wakulima hawakujui. Na mimi niwaambie kabisa, nikianza ziara zangu kwenye mabonde ya wakulima, kama we bwana shamba wa eneo hilo wakulima hawakujui, jambo la kwanza na kusimamisha kazi hapo hapo, maana ulikuwa huendi.
Si pikipiki na Vespa tu. Gari hii ya wagonjwa pia imeelezwa itasaidia kina mama mkoa huo na wengine, na hii itapunguza malalamiko pamoja na watendaji wa afya kufanya kazi kwa kuzingatia maadili.
Kituo cha afya kina lugha zake, tumieni lugha nzuri.
Ni mkakati uliopangwa na halmashauri ya wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja kuwapatia vifaa watendaji hao. Lengo ni kuhakikisha wanawafikia kwa karibu wananchi katika utoaji wa huduma.
Tulijipangia sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma zote bora kwa wananchi kwa wakati na kwa ufanisi zaidi.
Kitunza na kila wakati tutakuwa tunakikagua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinaendelea kudumu na kinaendelea kutumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na kwa ajili ya wilaya yetu ya Kati.
Walichokiahidi watendaji hawa ni utunzaji wa vifaa hivyo pamoja na kutoa huduma kama malengo ya serikali ya mkoa yalivyoainishwa juu ya vifaa hivyo.
Itanisaidia kwa pilika zangu za kilimo na nimefurahi kwa kupewa chombo hichi kwa sababu mwanzo ulikuwa tunapata tabu. Kwa hiyo sasa hivi nimepewa chombo hichi kitanisaidia na nitajifundisha ili nifike kazini kwa wakati.
Kwa jinsi ninavyoipenda kazi yangu au ninavyoipenda ofisi yangu, nitafanya kazi kwa bidii zote yani.
Umuhimu wa kazi zetu ambazo tunazifanya hapo ofisini na pia katika vijiji ambayo vipo katika wilaya yetu ambavyo tunapaswa kuvihudumia.
Zaidi ya shilingi milioni 70 zimetumika katika ununuzi wa vifaa hivyo sanjari na gari ya wagonjwa. Sharifa Suleiman, Zan TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.